So much kwa wewe ambaye upo popote pale and you listen to Isri Muhammad Voice kupitia Global TV Online. Much much thanks kwa wewe ambaye tayari pia umesha subscribe kwenye YouTube channel yetu na umeungana na watu zaidi ya milioni 2 ambao wamesubscribe na wanaendelea kupata taarifa, wanaendelea kupata burudani na wanaendelea kupata kila kinachoendelea kwenye dunia kupitia Global TV Online. Karibu kwenye Global Sport, wewe ambaye ni mdau wa michezo, wewe ambaye unafuatilia kwa namna moja au nyingine michezo yetu hapa Tanzania, nazungumzia mpira wa mguu, lakini pia wewe ambaye ni shabiki wa klabu hizi ambazo zinashiriki ligi kuu ya Tanzania bara VPL, lakini hasa mdau wa Simba na Yanga. Nikwambie kwamba jana uongozi wa klabu ya Yanga ulifanya press conference na kuelezea vitu ambavyo wamevigundua kwenye mkataba wa Morrison ambao wameusaini na klabu ya Simba. Yanga wamesema kwamba mkataba wa Morrison ambao wamesaini na klabu ya Simba na wenyewe pia una mapungufu. Kwa hivyo tayari wameshapeleka malalamiko yao kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF na wameiomba TFF kupitia mkataba huo ili waweze kutoa majibu sahihi. Sasa kama kawaida yake, ofisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara huwaga ni mtu ambaye hawezi kukaa kimya. Kwa hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuona press conference ya Yanga ameposti ujumbe, ameposti picha ya Benard Morrison akiwa anasaini Simba, lakini akaambatanisha na ujumbe mrefu kidogo. Ujumbe wa Manara unasema, acheni kuwaongopea mashabiki wenu viongozi wa utopolo. Wapeni majibu kutoka FIFA na kasi. Mlisema mnaenda huko kulalamika, je, mmeshaenda? Majibu yapoje? Mkataba kama una mapungufu wa kulalamika ni nyie au Morrison? Morrison anawahusu nini? Toka lini mmeanza kumuonea huruma au mnaogopa tarehe 18? Mnajua akishafunga adhabu yake itakavyokuwa, sio? Hangaikeni na pira lenu, pira magimbi, achaneni na Benard Morrison. Mnawatoa njiani mashabiki wenu juu ya ubovu wa soka lenu uwanjani kwa kuwazuga na yasiyowahusu. Manara akamalizia kwa kusema Super Ben atacheza hiyo siku na insha Allah atafunga na kero zipo pale pale. Period. Huo ndio ujumbe ambao Haji Manara ameandika akiwajibu Yanga kutokana na zile tuhuma ambazo wamezitoa kuhusiana na mkataba wa Benard Morrison ambao wao wanadai bado ni mchezaji wao, lakini sisi tunaona Benard Morrison tayari ameshasainiwa Simba na amecheza mechi zaidi ya tatu akiwa na klabu ya Simba. Kwa upande wa TFF wao walitoa taarifa jana Oktoba 1 na kuandika kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limepokea malalamiko ya klabu ya Yanga kuhusu uhalali wa mkataba kati ya klabu ya Simba na mchezaji Benard Morrison. Malalamiko hayo yanafanyiwa kazi kwa mujibu wa taratibu. Hiyo ndo taarifa kutoka TFF mara baada ya kupokea malalamiko kutoka klabu ya Yanga. Kwa hivyo tuendelee kusubiria TFF watatoa hatima gani juu ya mkataba wa Benard Morrison na klabu ya Simba. Mimi naitwa Isri Mohamed. Kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo kutoka ndani na nje ya nchi, endelea kukaa karibu na Global TV Online. Na wewe ambaye bado haujasubscribe basi unachelewa, fanya hivyo mapema, ungane na watu 2 million ambao wamesubscribe kwenye YouTube channel yetu. Usisahau pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Thank you.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.